Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Ni nini maana ya chapa, yani brand? Tunaangazia manufaa na thamani ya kufanya utambulisho, yani branding, kwa kutumia chapa tajika duniani. Baadaye, serikali ya Afrika Kusini kuipuzilia uhai kampuni ya ndege Afrika Kusini iliyo katika hali ya kuporomoka. Alafu kisha tunajifunza jinsi ya kupima hewa chafu katika hatua ya kukabiliana na uchafuzi wa hewa kwa kutumia kihisio, yani sensors. Masala popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika toleo la leo, alafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara kutoka Afrika na kimataifa, taarifa zinazokuhusu, uchambuzi wa kina pamoja na mahojiano. Langu jina ni Linus Mwashigadi. Tuanze. Taifa la Rwanda limetangaza mkataba kati yake na timu ya soka ya PSG ili kupiga upatu juhudi zake za utalii. Haya yanajiri huku mkataba sawia na huu na klabu ya Arsenal ya Uingereza ukiendelea. Sasa makampuni tajika yazidi kuangazia Afrika ili kukuza biashara zao za wateja. Sasa kampuni ya vinywaji ya Diageo awali ilifanya makubaliano na Nigeria katika kampeni dhidi ya watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi, yani albino. Sasa Magical Kenya nayo iliwahi kusheheni kwenye uzinduzi wa filamu ya Lion King. Amini usiamini, filamu hiyo imefaidi zaidi ya dola bilioni 1.5 huku ikihusishwa na urithi wa Kenya. Sasa kampuni ya mawasiliano ya Marekani ya Viacom kwa ushirika na Afrika Kusini yamiliki stesheni kama MTV na Comedy Central na imeajiri Fort, kampuni ya ubunifu ya Afrika, iweze kubuni nembo mpya. Hii ikiwa ina maana kwamba utambulisho una nafasi Afrika. Na kwa sasa naungana naye Nerea Thigo ambaye ni mtaalamu wa mawasiliano, Nerea ambaye ni mtaalamu wa mawasiliano na utambulisho, atujuze zaidi kuhusiana na swala hili. Karibu.
Asante sana.
Na tumeona Rwanda imeweza kutafuta makampuni ambayo yametajika zaidi. Ina manufaa kweli?
Ina manufaa, naona kwa kina kuwa Rwanda wamefikiria. Kwa sababu haya matimu ukiona mashabiki wa haya matimu, ukiona PSG 35 million fans, alafu uangalie Arsenal wana 27 million fans. Kwa hivyo Rwanda imeangalia kwa makini, wakaona wale ambao wanaangalia haya michezo, wakiangalia, unajua pia kuna yale ma sponsorship, kuna yale ma advertisement ambayo yatarudisha hayo mapato ambayo wamepeana huko. Shida najua ni kwamba watu wanaotatanishi kuwa Rwanda ni nchi ndogo. Unajua tumezoea sana kama Afrika kupatiwa hayo tuseme aje kama sponsorship. Lakini Rwanda imetuonesha kuwa haijalishi nchi inakaaje, pia wewe unaweza peana sponsorship kwa maligi kubwa kama Arsenal.
Ina thamani yoyote kwa taifa kuweza kufanya utambulisho?
Ina thamani kwa sababu ukifanya utambulisho, unajua brand yako ndio inakutambua. Na watu wakielewa brand yako ni kama ile inaleta attraction fulani. Unaona kama Rwanda wanataka utalii. Rwanda ni landlocked. Ile ambayo wanaweza uza ni utalii. Kwa hivyo wakiweza kulipa pesa kama hiyo, watu watawajua, alafu wakuje Rwanda. Na unajua wageni wakija pia wanatoa madola, wanatoa pesa, alafu inarudi kwa economy. Kwa hivyo naona kama wamepata. Kuna dhamani sana ya brands. Na unaona hata siku hizi watu wanafanya personal branding. Unaona sana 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 mashirika yani yakitafuta watu binafsi kwa sababu watu wanapenda kujua juu ya watu. Kwa mfano utaona kwa kama Betin wako na Mariga. Watu wamezoea Mariga kwa sababu ya sport. Sasa unaona wale ma youth sana wanamfuatilia Mariga. Na basi wanaendelea kufanya hiyo Betin. Kwa hivyo branding ni muhimu na mashirika yameona kuwa kuna umuhimu wa kufanya brands.
Vijana wanaweza jitosa vipi na swala zima hili la kufanya utambulisho? Manake ni kazi ambayo huenda ikawavutia wao pia, sio?
Branding basi vijana inafaa wajikakamue kwa sababu branding ni muhimu. Si la shirika pekee. Unajua watu wamezoea branding ni shirika ama nchi kubwa kama Rwanda, lakini pia unaweza fanya kama kijana branding yako mwenyewe. Kwa mfano kama ukiangalia kama kijana ambaye pengine akona biashara fulani. Akikuwa na hiyo biashara anaweza kuwa hiyo uso wa biashara wake. Kwa mfano pengine anauza sabuni, wacha niseme tu example, akue kama yeye ndio mwenye sabuni. Na branding kuna maneno nyingi, kuna colors, hiyo ndio ambayo inavutia watu sana. Baada ya colors kuna ile jina ambayo anataka atafute jina nzuri. Branding pia inaenda na jina. Jina ambayo watu wanaweza tambua, watu wanaweza kumbuka na watu pia wanaweza husiana nayo.
Nerea, shukran sana. Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za kimataifa kuhusu biashara, ambapo serikali ya Afrika Kusini imetangaza kuwa itaikomboa kampuni ya ndege ya nchi hiyo kwa kuipuzilia uhai ili kuzuia isianguke. Afrika Kusini inasema itaipa kampuni hiyo ya ndege dola milioni 136 huku dola milioni 104 zikitoka kwa wadeni. Marekani na Sudan watabadilishana mabalozi kwa mara ya kwanza baada ya kutofanya hivyo kwa miaka 23. Tangazo hilo limejiri huku Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok akifanya ziara yake nchini Marekani. Sudan bado inasalia katika orodha ya Marekani ya mataifa yanayofadhili ugaidi. Alafu vimbunga viwili vikali vinatarajiwa kushuhudiwa katika fuke zilizoko mashariki mwa Afrika Jumanne na Ijumaa wiki hii. Eneo la Puntland iliyoko Somalia linajitayarisha kushuhudia kiwango cha pili cha kimbunga hicho, huku viwango vya mvua vikitarajiwa kuzidi katika maeneo yaliyo karibu na fuke zilizoko mashariki mwa Afrika ndani ya masaa 72. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde jinsi ya kupima hewa chafu kukabiliana na uchafuzi wa hewa. Tukisonga mbele, inakadiriwa kuwa uchafuzi wa hewa husababisha vifo vya watu milioni 7 ulimwenguni kote kila mwaka. Hii ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Vingi ya vifo hivyo huripotiwa katika jangwa la Sahara. Ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka huu inaashiria kuwa uchafuzi wa hewa husababisha hasara ya dola trilioni 5 kila mwaka katika uchumi wa dunia. Lakini kunaonekana kuwa na mwanga sasa. Iwapo tutapunguza uchafuzi wa hewa, huenda tukaokoa dola trilioni 54 kama dunia kwa ujumla, hii ikijumuisha pia marupurupu ya afya. Kukabiliana na hali hii ya uchafuzi wa hewa, wanasayansi wamebuni kihisio cha kugundua uchafuzi wa hewa, kifaa ambacho ni rahisi kutumia kinachoruhusu raia kunakili na kumpa mtu fursa ya kujua na kufuatilia ubora wa hewa katika mazingira yao. Na tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora jinsi gani biashara mbalimbali zinavyoweza kuzuia uchafuzi wa mazingira. Walikuwa na maoni mseto, tusikize.
Biashara inaweza kuwekeza katika mazoezi ambayo kwamba yale ni mazoezi ya kuchangia katika kusafisha hewa ama kupunguza uharibifu wa hewa. Mfano, inaweza kuwekeza katika miradi ya kuokota taka ambapo biashara ile itakuwa inachangia pakubwa ili kupunguza uharibifu wa hewa.
Wanaojihusisha katika kutengeneza biashara ya kutengeneza mifuko ya plastiki, wanapotupa taka zile katika bahari wanasababisha maafa katika wanyama wa baharini na pia kuharibu mazingira.
Inafaa kutumia uzalishaji ama kawi ambayo inazalishwa kwa njia mbadala kama vile kawi ya jua, kawi ambayo inazalishwa kwa njia ya upepo, kawi ambayo inazalishwa kwa njia ya mvuke, ambapo kawi aina hizi za kawi zinasaidia pakubwa sana kuhakikisha kwamba hakuna moshi ambao unaenda kwenye mawingu ama moshi huu unaharibu sana mazingira ama unachangia pakubwa katika uharibifu wa mazingira.
Na kutokana na uwepo wa ufadhili, kampuni inayotengeneza vihisio hivyo inapanga kuweka zaidi ya vihisio 3,000 barani kote. Wanatumai kwamba watu watavitumia kupigania haki yao ya kupata hewa safi. Na Solomon Serwanja ameandaa taarifa ambayo imewekwa sauti na Alex Mureithi. Tazama.
Mama tukuone. Haya, haya, haya. Haya.
Tina na mwanawe wa mwaka mmoja Clarissa wanaishi kando ya kiwanda cha vyuma vya pua katika kijiji cha Mukuru viungani mwa jiji la Nairobi. Majivu meupe kutoka kwa kiwanda hicho lazima yanaoshwa kila siku.
Particles and some
Kuna chembe-chembe na moshi mweusi ambao ni mbaya sana. Kila ukipumua chembe-chembe hizo unapatwa na maumivu.
particles. It's so painful.
Katika kliniki hii visa vya homa ya mapafu, pumu na magonjwa ya kifua yameongezeka maradufu katika muda wa miezi 12. Shirika la Afya Duniani linatambua uchafuzi wa hewa kama chanzo kikuu. Cecilia anapata ugumu kupumua na mapafu ya Borita yamedhoofika. Kuna karibu watu 750,000 wanaoishi hapa na wengi wao wanapata ugumu kupumua kwa sababu ya hewa chafu. Kuna kundi la wanasayansi wa Afrika ambao wamevumbua namna ya kuchukua vipimo vya ubora wa hewa hapa na wanadhani ni hatua katika kutafuta suluhu kwa tatizo hili. Vyombo hivi vya gharama ya chini ni rahisi kufunga. Vinapima na kurekodi viwango vya chembechembe hatari hewani. Data yenyewe inasafirishwa na kuwekwa katika tovuti ambayo inaweza ikaangaliwa na yeyote.
Data yenyewe ni sahihi, na hiyo ina maana kuwa yeyote popote katika bara la Afrika ataweza kuitumia na kupata data halisi ya mitaa yao ambayo wanaweza wakatumia kushinikiza serikali zao kutatua matatizo kuhusu uchafuzi wa hewa.
Our data is accurate, which means anyone in any city across any African country will be able to use it, deploy it, and get real-time local data for their neighborhoods that they can use to petition governments to solve problems that they face around air pollution.
Na ndio hatua ambazo jamii hii karibu na kiwanda hiki cha lami walichukua baada ya kupata matatizo ya kupumua. Waliweka kifaa cha kupima ubora wa hewa ndani ya nyumba zao.
Our campaign got the attention of the media and the government agencies that were ignoring us before.
Mradi wetu ulivutia waandishi wa habari na idara za serikali ambazo zilikuwa hazioni maana hapo mbeleni.
The director of the Environment Agency came over and instructed the factory to shut down and only open after they complied with the laws.
Mkurugenzi wa idara ya mazingira alikuja na akaagiza kiwanda kufungwa, na waliruhusiwa kufungua tu baada ya kutimiza sheria zote.
Katika upande mwingine wa jiji, Rashida na Nazir kama Tina waliishi karibu na kiwanda cha vyuma vya pua mwaka jana. Bado wanaomboleza mwanao wa miaka 2 aliyefariki mwezi Aprili. Chanzo cha kifo kilikuwa ugonjwa wa kupumua ambao daktari alisema huenda ulisababishwa na uchafuzi wa hewa. Sasa wanahofu kuhusu mwanao wa kiume.
Tazama vivuta pumzi hivi, na madaktari wanashangaa sana. Kwa mtoto wa umri wa miaka 6 tu anakohoa, na kila akikohoa anakohoa kwa wiki nzima.
Nazir anaamini kuwa data kutoka kwa vifaa hivyo katika mtaa wake vitasaidia katika kampeni ya kupata hewa safi.
Data will not lie. Sensors
Data hazitadanganya, vifaa havitadanganya. Unahitaji tu kuitumia na utapata majibu unayotafuta.
you need. That's all we need.
Matumaini ni kuwa teknolojia hii itaiwezesha jamii kama za Tina na Clarissa kupigania haki yao ya hewa safi.
Na iwapo ilikupita kulingana na Swahili Times, Tanzania, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimesaini makubaliano ya kujenga reli itakayounganisha nchi hizo tatu kwa lengo la kurahisisha usafiri. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anasema reli hiyo zitaiunganisha nchi hizo mbili na bandari ya Dar es Salaam. Alafu AFP inaripoti kuwa mshawishi wa kimitandao ya kijamii kutoka Morocco alifikishwa mahakamani baada ya kumkosoa mfalme wa sita na umma kwa ujumla Mohamed Sekaki, ambaye fafanuzi zake katika YouTube zinawavutia maelfu ya watu. Ilikuwa inasema kuwa hotuba za mfalme huyo zilikuwa hazina maana. Alafu mamlaka husika kaskazini mwa Nigeria zimesitisha matozo ya kodi ya mahari iliyowekwa na kijiji kimoja baada ya umma kupiga kelele. Wakazi wa kijiji cha Kera katika jimbo la Kano walilalamika kwamba kodi ya dola 375 ilikuwa imewekwa kwa bwana harusi kulipa kwa familia ya bibi harusi ilikuwa ikizuia ndoa nyingi. Mwisho mwa mitikasi, mie ni LM Majaliwa Mola Kiridhia.